Ndugu zangu, wale ndugu wako katika mfumo huu, wakishagundua uko kinyume na wao, wao wanachokijua wewe ni mbaya, zinapingana. Pamoja na kwamba hasa dini ya Ukristo wanatumia kitabu kimoja, lakini nafika hatua na wao hawapendani. Yaani Msabato anapomwona Mroman Catholic anamuona kama adui. Msabato anapomuona Mlutheran KKKT anamuona kama adui. KKKT anapomuona Mlokole hawa Pentecoste anamuona kama adui. Lakini wanasahau kwamba ruti yao ni moja. Na ndio maana wakati mwingine tunapozungumza kwamba tunataka kujifunza ukweli wa kuishi kwa nyanja zote, ndio kuelekezana na kutengeneza uwazi kama huu. Huu uwazi hatuwezi kuupata popote. Mfano, wote tulioko hapa tumetoka kwenye dini. Wengine tukiwa tumetoka kwenye dini za Kiislamu na wengine wakiwa wametoka kwenye dini za Kikristo. Lakini hizo dini za Kikristo zikiwa na madhehebu yake, hata Uislamu ukiwa na madhehebu yake. Kuna Shia, kuna Sunni, kuna si nini. Kwa hiyo lakini hata katika Ukristo kukiwa na madhehebu, kama tunavyozungumzia Wasabato, tukizungumzia Roman Katoliki, tukizungumzia KKKT hizo na dini za Pentecost ambazo ndio hizo wengine utakuta wanajiita EAGT, si wanajiita nini. Kwa hiyo ni madhehebu pamoja ni dini ya Ukristo lakini madhehebu yanakuwa ni tofauti. Aliyeko kwenye dhehebu la Wasabato kama nilivyoeleza anakuwa na uadui na aliyeko kwenye dhehebu la Roman Catholic. Lakini aliyeko kwenye dhehebu la Roman Catholic anakuwa na uhasama na dhehebu la Warokole, hasa wale wanaosema tunakanyaga mafuta. Kwa hiyo wanakuwa wanapondana kwa ya kwao. Lakini sisi ambao hatuna dini kabisa, bali tuna imani na tuna imani ya kweli, ndio hawawezi kutupenda kabisa. Tena sisi ndio tunaweza kupewa jina lolote. Unaweza ukapewa jina la shetani, au kapewa jina la waabudu mizimu, au kapewa jina la Freemason. Lolote wanaweza akakupatia. Kwa nini? Hawana ukweli. Na ndio maana hata yeyote alipo anahisi ndipo ukweli. Lakini imani yoyote isiyozingatia mema ya kuishi haina ukweli ndani yake. Imani yoyote ambayo si ya viumbe waliotangulia kuishi kabla yetu, yani toka mwanzo wa kuishi, imani walioiacha bibi na babu zetu kabla ya kuvamiwa, kabla ya biashara ya utumwa, kabla ya ukoloni, kabla ya wamishonari, hiyo imani sio halisi. Na ndio maana unaweza kukuta sisi tunaosimama na imani za bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi hatuwezi kuhesabika kama tuna imani. Na ndio maana hatuko kwenye dini, kwa sababu dini tunafahamu maana yake ni nini. Na walio wengi ambao hawajui dini ni bora waendelee kujifunza, kwa sababu dini ni neno linalotokana, ni neno la Kiswahili linalotokana na neno la Kiingereza linalomaanisha religion. Lakini hiyo religion ikiwa inatokana na neno la lugha nyingine linalomaanisha religare, to tie knot, yani funga wasielewe. Sasa unaposema hii ni dini ya asili unakosea. Hii sio dini. Hii ni imani ya wazee wetu, imani ya bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi. Sasa maana ni nini? Watu wengine wanaweza kujiuliza, hawa ni kundi dogo ambao wameamua kusimama na imani ya bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi. Je, watatoboa? Kutoboa maana yake ni nini? Huyu ambaye yuko kwenye imani ya Roman Catholic, huyu ambaye yuko kwenye imani ya Ukristo au yuko imani ya Uislamu, ametoboa sehemu gani? Wana miaka mingapi? Leo wana mwaka wa 2000 sasa na 22 wakiwa wako hivi. Maana kumbukeni, unaposema 2022 ni baada ya Yesu, ni baada ya Yesu kuzaliwa. Wao ndivyo wanavyoamini. Ila kabla ya Yesu kuzaliwa, je, miaka ilikuwa haihesabiki? Ilikuwa inahesabika. Na kama ilikuwa inahesabika, leo ni mwaka wangapi? Majibu hawana. Sawa. Wameshakaa miaka 2022. Wametoboa sehemu gani? Kila siku endeo kwa Mungu wanaahidiwa mwana wa Adamu atakuja mawinguni, yuko mkono wa kuume wa Mungu, na atakuja na malaika na jopo la malaika wakipiga vinumi na tarumbeta kuja kutuchukua sisi tunaosimama na dini. Alikuja lini? Hajaja. Sisi wanajadi tunatoboa sehemu gani? Hata kama ni kundi dogo, tunatoboa kwa sababu tunaishi ukweli. Tunazungumza na wazee wetu, wanatupatia majibu. Na ndio maana tunapotengeneza maombi ya asili huwa majibu ni hapo hapo. Na ndio maana ukiangalia tumekuwa na sifa, wengine mpaka wanatuita wachawi, hali ya kuwa hawana elimu ya uchawi ni nini. Tumekuwa na sifa za kuzungumza na anga, mvua inanyesha. Tumekuwa na sifa za kuzungumza na anga, mvua inakatika. Tumekuwa na sifa ya kuzungumza na viumbe nyoka. Tumekuwa na sifa ya kuzungumza na viumbe mamba. Tunaogelea nao kwenye ziwa moja kama walivyofanya bibi na babu zetu. Kuna kutoboa kunakozidi huko. Tuko kwenye kundi dogo, lakini tuna maana. Maana yetu ni kubwa. Mtafuteni mchungaji ambaye anaweza kuzungumza na anga, mvua inyeshe, tumuone.
Mfateni hata huyo anayejiita na miujiza azungumze na anga mvua inyeshe, haonekani. Anachokitumia ni ile connection aliyoifanya ya miujiza ambayo tayari aliinstall, ile haiwezi kubadilika kwa kitu kingine. Kama aliinstall miujiza ya kugusa watu waanguke, ndiye anayobaki nayo. Kama aliinstall miujiza ya kumpa mtu mafuta yakamsaidia, ndiyo miujiza alionayo. Lakini hana ile halisia ya ukweli. Hivyo vitu na connection ya nguvu hizo vinatokana na nini? Ndio maana unaweza kukuta nafika hatua unaenda unamuudhi mwanajadi, labda pengine imetokea hatua ni gari umemrushia matope, anaambia amenirushia matope. Wewe kwani vipi bana, toka bana. Mbona umekaa barabarani sasa unataka tupite wapi sisi? Unaambia nendeni. Alafu anaenda anafika pale gari nazima. Haujaitwa mchawi? Huo sio uchawi. Hiyo ni nguvu iliyo rasmi katika kuishi. Kwa nini mnionee? Kwa nini mnataka kunionea? Mnanionea kwa sababu mimi ni maskini? Au mnanionea kwa sababu mimi gari sina? Kwa hiyo haya yote unapoyazingatia ndipo utagundua, aha, unaweza ukaa katika kundi dogo lakini ukawa unaishi maana kuliko hata huyu ambaye yuko kwenye kundi kubwa lisilo na faida. Wewe unamsubiri mpaka Yesu Kristo aje akahukumu, yani akatende, mpaka unaambiwa ukipigwa kofi la kulia geuza na kushoto amalizie. Sio kwenye jadi. Jadi hatunaga hayo. Jadi ya kupigwa huku geuze na huku, hatuna sisi. Sisi tunataka kuishi ukweli. Ukinipiga na kuuliza, ndugu umenipiga kwa nini? Ujitetee, nimekupiga kwa sababu nakudharau. Usema ha, unanidharau, tutaenda sawa. Au aseme nimekupiga kwa sababu wewe ni mpumbavu. Ni mpumbavu kwa sababu gani? Ni mpumbavu kwa sababu hii na hii na hii. Aha, tutaenda sawa. Sio unionee, unipige huku unipige na huku tena nigeuze na shingo nyingine. Haiko kwenye jadi. Jadi ni ukweli wa kuishi. Jadi tunaeleweshana, ndugu umenikosea 1 2 3, kwa nini umenikosea? Kama ni kuombana msamaha, mtaomba msamaha. Kama ni masuala ya kusema okay, sasa dai say mimi bana sijakosea bana, kama naona nimekosea nifanye ninachotaka. Jadi hapo iko na ina maana na inatoa maelekezo. Ah, umeniambia hivyo, basi sawa. Mungu akubariki, nenda. Hauhangaiki sana. Hauhangaiki. Connection ya viumbe ulivyovibeba. Unapoingia kwenye jadi tayari kuna viumbe automatic vinaanza kuwa pamoja na wewe. Na ndio maana wengine wanaweza akasema nguvu nyewe mnatoa wapi? Ni mganga yupi anawasaidia hivyo? Sio mganga, hili ni swala lingine. Na ndio maana nimeeleza huwezi kufanyiwa tambiko na mganga wa kienyeji. Tambiko inafanywa na ukoo wako wewe. Tambiko inafanywa na mtu ambaye anafahamu ukoo wako na amesimikwa kwa ajili ya kusimamia ukoo, kuzo ya ukoo ndio tambiko. Unaweza kaenda kuambiwa utasafisha nyota, unaweza kaenda kuambiwa utawekwa kinga, lakini sio tambiko. Tambiko inafanywa na ukoo wako. Kwa hiyo hata unapokuwa umesimama katika mema ya kuishi, umesimamia ukweli, ya Mungu hayawezi kukuruhusu usiwe na ulinzi ya ziada. Na ndio maana wengine unaweza kukuta wanatunuia mabaya kila kukicha, lakini hayatukuti, na pengine unaweza kukuta anawakuta wenyewe. Kwa nini? Vipo viumbe vya ziada. Unapoamua kuishi ukweli, haupendi kuonea mtu, si mipango yako kumtesa mtu, si mipango yako kumtukana mtu, si mipango yako kumuonea mtu, si mipango yako kumdhihaki mtu. Ya Mungu hayawezi kukuacha hivyo hivyo bila ulinzi wa ziada. Wewe ni mbegu sahihi katika ulimwengu huu. Lakini ikifika hatua na wewe ukaona ukaishi vyovyote, yani unaishi uongo wa matumaini kwamba kuna wakati tutaenda mbinguni, tutakula asali na maziwa pamoja na malaika. Hiyo siku msitegemee sisi wanajadi, hiyo haimo. Wanajadi tuna elimu ambazo ni sahihi. Na ndio maana tulieleza watoto wadogo waje wajifunze, watu wazima waje wajifunze, wazee waje wajifunze, ili tuokoe dunia. Dunia inaangamia kwa watu kuishi uongo. Tunapokuwa na mikusanyiko yetu hii ina maana kubwa sana. Na hizo maana ndizo ninaenda kuzifafanua. Maana ya kwanza ni kutengeneza jumuiya itakayoishi ukweli, kuanzia kwa watoto, watu wazima, wazee na wazazi kwa ujumla, au jamii nzima kwa ujumla. Tuishi ukweli. Tukishaishi ukweli, maana yake kila mmoja atakuwa na ukweli ndani yake, dunia itakuwa na amani ya pekee sana. Si hauko tayari kumuudhi mwenzako, hauko tayari kufanya biashara ambayo unajua kabisa inamuumiza mwenzangu. Shida zinatokea wapi? Kurogana kunatokea wapi? Kudhuriana kunatokea wapi? Kugombania mwanamke kutatokea wapi? Ikiwa tunaishi ukweli, hayo mambo hayatakuwepo. Kwa tukishatengeneza yale mambo ya kuishi ukweli, hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, tunajitengenezea misingi ya kuwa na mahusiano ya karibu na ndugu zetu walioacha mwili, waliokufa kwa kutimiza jambo la Mungu, waliokufa wakiwa wametimiza mema ya kuishi, yani mizimu. Na kumbukeni, zipo stori nyingi sana katika mizimu. Mzimu Ni mtu aliyewahi kuishi kimwili, sasa anaishi kiroho, aliyekufa kwa kutimiza jambo la Mungu, yani kwa kutenda mema, aliyekuwa akisimamia mema ya kuishi, huyu anaitwa mzimu. Kumbukeni katika hawa walioacha mwili kuna wengine hawana sifa ya mizimu kwa sababu walikufa hawajatimiza jambo la Mungu, na walikufa malengo yao kwa dunia sio mazuri, na hawana zuri lolote linaloweza kuja duniani. Hatuwaweki kwenye kundi la mizimu, wana majina yao, wengine wakiwaita mizuka, wengine wakiwaita mizimu iliyoasi. Kwa hiyo mizimu iliyoasi labda wanaenda kuomba wale ambao wanatafuta yaliyo kinyume na mema ya kuishi kama wao walivyoishi. Lakini sisi tupo na mizimu iliyokufa kutenda mema na iliyokufa kutimiza jambo la Mungu, iliyokuwa ikisimamia mema ya kuishi. Hapo ndipo nguvu ilipo. Kwa hiyo msingi mwingine ni kuipata nguvu ya asili, nguvu iliyo rasmi toka mwanzo wa kuishi, nguvu ya kuweza kuzungumza na viumbe tofauti na watu mnaelewana, nguvu ya kuweza kuhakikisha inafika hatua unaweza ukazungumza na nyoka, nyoka akakusikiliza kwa kutumia maneno ya kiutu hivi hivi, lakini nyoka akatambua huyu anazungumza na mimi na ananipatia maelekezo niende, wala nisiwe na mashaka, hana shida na mimi. Na ndio maana hata katika kujifunza watoto wangu wamekuwa wakinibana sana, baba, tukitaka kuzungumza na nyoka tunafanyaje? Tunamwambiaje? Tutawezaje kujua lugha ya nyoka? Nawaambia hata msihangaike, nyewe mkikutana na nyoka, dhamira yenu ya ndani ambayo hamna mpango wa kumuua nyoka bila sababu, nyoka anajua. Na ndio maana nyoka hahangaiki na watoto. Ukiona nyoka amemng'ata mtoto mchanga, ujue huyo mtoto kamlalia. Na kamlalia kamuumiza mpaka nyoka anahisi hapa kuna mapambano, ndo atamng'ata. Nje na hapo nyoka anapita kabisa, wanaweza hata wakacheza wote, akawa anamshika. Unashangaa mtoto wako anamshika nyoka, anamkunja hivi, nyoka anajirudisha hivi, wanacheka na anamuona na mtoto anacheka, hamng'ati hata siku hii. Kwa sababu gani? Kwa nini watu wasijiulize, je, nyoka ni shetani? Nyoka ni kiumbe, nyoka naelewa, nyoka ni mwelewa. Kwa hiyo majibu yaliyo sahihi ni wewe tu kuwa na ile dhamira njema kwamba sina mpango wa kuua kiumbe chochote, sina mpango wa kuua nyoka pasipokuwa na sababu ya msingi. Kuna nyoka wanaishi ukweli, kuna nyoka hawaishi ukweli. Kuna nyoka anajua kabisa popote nitakapomuona mtu nakula na mng'ata. Na kuna nyoka wanajua mtu hajanichokoza sina mpango naye. Kama tulivyo sisi wanajadi. Mtu hajanichokoza sina mpango naye wala hata sina shida naye. Tutaongea vizuri kwa amani na wema. Ila ukinichokoza, najua unataka uniue, hautaniua kabla sijakuua. Na nyoka ndivyo wanavyoishi. Kwa hiyo kuna nyoka ambao wanasimama kabisa, wanajua huyu ni mwanajadi, huyu hana dhumuni la kuhangaika na mimi kama sijahangaika naye chochote. Unashangaa tu mnapishana. Na nyoka anaweza kasimama kabisa akakuangalia, na wewe ukamwangalia ukatabasamu, akajua huyu kweli huyu hana shida. Anaenda pole pole, hana hata mashaka. Lakini akikuangalia na wewe ukamwangalia ukaokota jiwe au ukachukua fimbo, nyoka anajua sasa hii ni vita, anakimbia. Akiona mkimbiza, anaona kabisa hawezi kukuacha, anakuja mnapambana. Ndio hivyo anakung'ata na yeye, akuachie sumu hata kama unamuua na yeye muume amekung'ata. Kwa nini? Ameshaona dhamira yako sio njema. Kwa hiyo nguvu ya asili ya kuzungumza na viumbe na kuelewa, unai access kwenye jadi, unai access kutoka kwa viumbe vilivyotangulia kuishi kabla yetu. Na ndiyo maana msiishie tu kusema kwamba mizimu ni watu waliokuwa wanaishi kimwili, sasa wanaishi kiroho, yani waliacha mwili wanaishi kiroho. Hata nyoka, ipo mizimu ya nyoka, ila haiitwi mizimu, ina jina lake kwenye jadi, maana hao sio viumbe wake. Mizimu ni kwa upande wa viumbe wake, ila zipo sifa za mizimu katika upande wa nyoka, zipo sifa za mizimu kwa upande wa sisimizi, zipo sifa za mizimu kwa upande wa ng'ombe. Kwa hiyo wapo ng'ombe walioacha mwili, wanaishi kiroho na wanasimamia ya ng'ombe. Wapo nyoka walioacha mwili, wanaishi kiroho, wanasimamia ya nyoka. Wapo malaika walioacha mwili, wanaishi kiroho, wanasimamia ya malaika. Wapo majini walioacha mwili, wanaishi kiroho, wanasimamia ya majini. Na ndio maana unaweza ukashangaa mtu anakuambia jini huwaga haonekani kabisa. Huwezi kumuona jini kwenye macho ya kawaida.
Na mwingine anasema ni jini huwa na kwato. Alimuonaje? Ana kwato kama za wanyama, unakuta kadada ni kazuri, kamevaa hijabu na nini, ila kumbe kwenye miguu kana kwato kama za ng'ombe. Alionaje? Maana yake ni kwamba wapo majini wanaoishi kiroho ambao hawaonekani kabisa. Ni ukweli. Hao waliacha mwili wanaishi kiroho. Na wao wanasubiria kama ni adhabu, hapo wanahusika na adhabu zao na wanasubiri reincarnation, kurejea. Na wapo majini ni live kabisa wapo, na watu wamewafuga majumbani kwao kwa sababu ya mahusiano.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.